Kuanzia pale sasa misafara itaanza, na jinsi ambavyo niliwatangazia nitarudia kwa kutangaza hivyo hivyo, na tutakuwa tukisimama misafara ikiingia. Na anapotajwa mpambe wa bunge ataongoza, na yeye ataita hivyo hivyo, na atataja majina ya kiongozi anayemuongoza, anayemtangulia mbele. Atatamka kabisa hivyo, kama ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atatamka hivyo, kama ni Mheshimiwa Naibu Spika atatamka hivyo. Wataingia na wataketi, nitakuwa naelekeza watakapokaa.
Waheshimiwa Bunge, mlipoanza kupiga makofi wakati ule nilikuwa sijaangalia kwenye screen, nikadhani napigiwa mimi. Kidogo ni vimbe vimbe hapa, lakini nashtuka na unaona kumbe Mheshimiwa Rais ndo anawasili. Asanteni sana. Niwakumbushe, nilianza kuzungumzia spika kwanza mwaka 1953. Huyu alikuwa Mwingereza, alikuwa anaitwa Brigadier Sir William Scapham. Na spika wa pili mwaka 1958 alikuwa anaitwa Sir John Harry Barclay, Mwingereza pia. Ila sasa tuna spika watatu. Huyu spika ana historia yake nzuri na nimwite ni Karimjee. Nafasi yake hiyo iliishia 62. Karimjee nafasi yake hiyo iliishia 62. Tukampata spika Chief Adam Sapi Mkwawa, na yeye ana historia ya kipekee sana. Ameongoza kiti cha spika kwa miaka karibu 30. Chief Adam Sapi Mkwawa, ningemuuliza Mheshimiwa Sanga hapa kwamba alikuwa anatoka Mbeya. Alikuwa ni chief kutoka Kalenga na alikuwa ni chief wa Wahehe, na alikuwa anakataa kabisa kugombea jimbo la Kalenga. Anasema yeye ni spika, ni chief wa Wahehe wote wako mkoa wa Iringa. Kwa hiyo anakuja anagombea uspika na anapata uspika, katiba kisha inampa ubunge. Huyu Mkwawa alianza 62 mpaka 73. 73 Mwalimu Nyerere akampa jukumu la kuanzisha ustawishaji makao makuu. Iliundwa wizara kabisa mpya ya ustawishaji makao makuu Dodoma, wakati harakati za kuhamia Dodoma serikali zimeanza. Kwa hiyo akawa ndiye waziri wa wizara. Lakini 73 hiyo wabunge wakamchagua Chief Erasto Andrew Mbwana Mang'enya, chief wa Wabondei kutoka Muheza, na alikuwa huyo ni mbunge wa muda mrefu sana. Muda ungelikuwepo ningelizungumzia pia sifa yake. Mwaka 1938 ana degree yake 1938. Amekuwa pia balozi wa kudumu Umoja wa Mataifa 63 64, Chief Mbwana Erasto Mang'enya. Lakini alikuwa spika 73 mpaka 75. 75 akarejea tena kwenye kiti cha spika, wakamchagua Mkwawa tena, Chief Adam Sapi Mkwawa, mpaka mwaka 1994 alipoamua kwa hiari yake kujiuzuru. Alisema sababu zake ni umri umeenda, lakini pia afya ni mgogoro, na akajiuzuru kwa hiari yake kabisa 1994. Wakamchagua Pius Chipanda Msekwa akawa spika 94, ambaye Pius Msekwa akamaliza mpaka 2005. Lakini pia ni hazina ya Tanzania. Pius Msekwa alikuwa msaidizi wa katibu wa bunge au katibu msaidizi mwaka 1960 akiwa ametoka kumaliza digrii yake Makerere. Mwalimu Nyerere akamwita na akampa kazi kwamba awe msaidizi wa katibu wa bunge. Wakati huo katibu wa bunge alikuwa Mwingereza, alikuwa anaitwa William Hacks. Sasa Msekwa akawa msaidizi wake, lakini 1962 Msekwa akawa katibu wa bunge. Baadaye akaja kuwa mbunge kupitia viti vya mikoa. Wakuu wa mikoa wa zamani walikuwa wanakuwa wabunge. Baadaye akaja kuwa naibu spika wa Mkwawa na 94 ndipo akachaguliwa kuwa spika mpaka 2005. 2005, Mheshimiwa Bunge, nawakumbusha tu kwamba spika Mheshimiwa Samuel John Sitta 2005 mpaka 2010. 2010 Mheshimiwa Anne Semamba Makinda. 2015 Mheshimiwa hayati Job Yustino Ndugai. Na baada ya Yustino Ndugai 2022 Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Na siku chache zilizopita katika mkutano kikao cha kwanza, wabunge mmefanya kazi ya kumchagua spika mpya Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Asanteni.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
As a medical
Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na mshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Chini ya kanuni ya 41 fasili ndogo ya pili kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2025. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara ya 91 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni ya 30 kifungu kidogo cha kwanza kifungu cha I ya kanuni za Bunge, napenda kuwajulisha kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe 14 Novemba 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge katika kulifungua rasmi Bunge jipya la 13 baada ya shughuli zote za uchaguzi wa spika wa Bunge kuapa, kuthibitisha jina la waziri mkuu na uchaguzi wa naibu spika kukamilika. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, siku kama hii huwa tunaalika wageni mbalimbali ili kushuhudia tukio hili la kitaifa, na kama ambavyo mtakumbuka, jana tulitengua kanuni zetu za Bunge ili kuwawezesha wageni kuingia ukumbini. Kwa muktadha huo, ninasitisha shughuli za Bunge kwa muda ili niruhusu wageni wetu waanze kuingia ukumbini, na mimi nitaenda kumpokea Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, wakati wageni wetu wakiingia ukumbini, waheshimiwa wabunge wote mtaendelea kutulia kwenye viti vyenu. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hii nasitisha shughuli za Bunge mpaka muda mfupi ujao. Asanteni sana.
Utatanguliwa na mpambe wa Bunge Bwana Mohamed Msangi, ni wa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mheshimiwa Zubeir Al Maulid, na makatibu mezani Monica Mwaga, Pil Omar na Emmanuel Mpanda. Huo msafara wa kwanza utakwenda kuketi viti vilivyopo kushoto kwa kiti cha spika.